Hello, shalom. Iko haja sana kwa wale Wakristo hata wasiokuwa Wakristo kumwombea huyu mheshimiwa kiongozi wa kanisa Katoliki, Papa, ambaye kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hali yake sio nzuri, anahitaji kuombewa. Tutaweza kumwombea Mungu akamsaidia, akamwongezea miaka, akamwongezea siku, kwa sababu ni mtu wa muhimu sana katika kanisa Katoliki. Kwa wale ambao mmesoma theolojia, mtakumbuka kwamba kanisa Katoliki lilihusika sana, lilipambana sana, lilisimama imara kutetea Ukristo dhidi ya upagani. Kwa hiyo Ukristo umezidi kuenea dunia nzima kwa sababu ya viongozi waliokuwepo nyakati zile ndani ya kanisa Katoliki. Hili ni jambo ambalo kwa mtu mwenye ufahamu mzuri lazima ulielewe, ulijue, na ukilielewa ukalifahamu, utajua kwamba, utatambua kwamba bado kanisa Katoliki au uongozi wa kanisa Katoliki ni muhimu sana. Yako mambo waliyapigania sana, waliyafanya na misingi ya Ukristo ikasimama. Leo hii Ukristo upo kwa sababu ya watangulizi waliowahi kuwepo. Sasa ninaposema huyu kiongozi wa kanisa Katoliki, Papa dunia nzima huyu aombewe, usije ukanielewa vibaya. Ninaangalia, najaribu kuangalia, kuzoom, kurudi nyuma sana historia, nairudisha nyuma sana ili ujue nafasi yake ni ipi. Si yeye kwamba ndiye aliyekuwepo nyakati zile basi kupigania Ukristo, lakini misingi iliyowekwa na watangulizi ndani ya kanisa Katoliki bado imeendelezwa na watu wa namna hiyo. Kuna vitu ambavyo wamevifanya vya muhimu sana vya kusimamia Ukristo. Hili ni jambo ambalo liko wazi. Kwa hiyo tuna haja ya kumwombea ili kama si wakati wa Mungu kumhitaji, basi azidi kuwepo, na kama ni wakati wa Bwana, basi mapenzi yake yatatimizwa. Tumwombee kwa pamoja huyu Papa wa kanisa Katoliki ili Mungu amguse, amsaidie. Shalom. Bishop Kandaguza hapa naongea. Asante sana. Amen.